Katika makala ya Mwanamke Bomba wiki hii tunamwangazia mwanamke ambaye ameinuka na kuwa fundi stadi wa kushona nguo mjini Maralal, kaunti ya Samburu, licha ya kuwa mlemavu.
Kwa majina ni Stella Lesiilo, ninafanya kazi ya kushona nguo na kushona sweaters, nashona maripea. Mimi nilikuwa nasikia tu maneighbors wakisema ati mama yangu alikuwa ananiogopa akiwa amenizaa, kwa sababu alikuwa anasema Wasamburu anasemanga sijui umezaa ng'oki. Nikakuwa tu mkubwa nikijua mimi ni mlemavu, nimezaliwa nikiwa ng'oki. Mzungu mwingine tu ndo alikuja akanipeleka shule nikiwa hata nilikuwa nimeshaekwa changa kwa sababu ya sasa ya ulemavu, hakuna saa mwenye alikuwa anafikiria mimi naweza fanya kitu. Wakati nilienda shule hata sikuwa naweza sana kushika kitu kwa sababu vile sikuwa nimezoea. Hii kazi ya kushona niliipenda tu nikiwa mtoto mdogo. Hata wakati nilimaliza shule nikamwambia babangu, wazazi wangu, mimi nataka tu kujifunza kushona. Maana ni kama hiyo tu ndio ilikuwa kwa akili yangu. Nikiona watu wenye wanashona natamani tu hata mimi niende tu nikae karibu na wao wanione tu vile wanashona nguo ama sweta. Sasa nikaambia wazazi wangu wanipeleke sasa shule hiyo ya kushona, na nikapelekwa shule, nikaanza kujifunza kushona sweta, nikaanza tena kujifunza kushona nguo.
Na hii sweta ange mahali.
Naanza kwanza kwa nyumba, naamka 6, naanza kuprepare chai, nafagia nyumba yangu, nachota maji, naosha vyombo, alafu niache nyumba yangu ikiwa safi. Alafu nakuja tena hapa saa 2:30, nafungua duka yangu, nafagia na prepare sasa kuongoja makastoma. Napatanga makastoma sana sana ya watoto ya shule, wanaleteanga maripea ya sweta, wanakuja wanashonesha sweta. Kuna wakati napata mingi, kuna wakati inateremuka, sasa iko hivyo. Kuna siku ingine na makastoma wanakuwa wengi, napata wateja wengi, nauzia, napata mapato. Changamoto yenye napitia kwa hii kazi yangu ni kubwa sana, kwa sababu sasa watu wanaonanga mimi hakuna kitu yenye naweza fanya. Sasa hata customer yangu akikuja saa hii mwenye sasa hajai niona ama hajanizoea, akikuja saa hii nikiwa nashona kwa mashini ya sweta anashindwa, kwani hii sasa unafanya nini? Anabaki kuniuliza maswali mpaka hata mimi nafikiria kama ni kama ananidarau. Lakini si kudarau, ni kupenda tu kuniuliza maswali ndio hata yeye aone, oh, kumbe hata mimi naweza fanya kazi. Hata kuna tu wenye kupita njia wananiangalia, wakiniona nikiwa kwa mashini wanabaki kusimama tu kuniangalia. Uchumi imepanda. Sasa ukienda hata na 200 kwa nyumba, ndio mtoto ya shule tena nakwambia mam, tunaitishwa hii pesa, ndio tena uko na deni ya duka, unashindwa sasa hii pesa 200 utapata utafanya aje? Alafu kuna wakati yenye unaweza bahatika napata makastoma na uuza masweta, alafu sasa naweza hata kushughulika nalipia mtoto shule. Na sasa sana sana mimi naomba tu hii department yetu ya walemavu watusaidie, maana mimi singependa kukaa tu hivi vile tu sahi. Hata hii kazi yangu kama vile inanisaidia tu, lakini nataka tu niongezewe, kama hata anaweza boostiwa kuwekewa stock ama kuwekewa hata niuse hata kama viatu, nianze tu kuuza hiyo vitu ndogo ndogo. Mimi nimezoea hii kazi yangu, siwezi kukaa kutegemea mtu. Sasa nakuja kufanya hii kazi yangu kwa sababu nalipa nyumba, mtoto ananitegemea, bado tena wazazi wangu wananitegemea. Sasa hiyo ndio inanipatia bidii kwa kazi yangu. Kwa mlemavu si ati ukuwe tu mlemavu uhurumie na kila mtu. Unajua ukiwa na bidii yako hata hiyo inakusaidia. Maana hata sasa mimi vile niko mlemavu mkono nimejiamini na nikasema naweza fanya kazi. Mpaka hata nikakuja nikafungua kazi yangu, maana najiamini mimi ni mlemavu na naweza fanya kazi.
Naam, hongera kwa Stella, na ndio maana wakasema ulemavu sio kutojiweza.